Yo, good morning, good afternoon, good evening from wherever you're listening to us from. Welcome to Mambo Yetu Haya podcastshow, and I'm your guy, Fidel. Mambo Yetu Haya is all about everything and anything that concerns you, affects you, and anything that benefits you. Everything relatable, you mention them. I'm talking meaningful conversation, and as always, whatever they say and do, it's up to them. Stays here in the circle or spreads out there. It's unedited, uncensored, and undisputed. We're just out here spreading the word, spreading love, fun, facts, and just feel at home. Because Hakuna Matata. So sit along, right along with us. Bonge, welcome you all. Let's go.
Dating, love, mapenzi, hiyo huwa scum. Hey, labda you tell me otherwise. Ati saa mnaambiwa what's your favorite language? Vijana na kushow ati kuchokiwa. 3 weeks later, all rise, case number 1469. That's not love. Sa hiyo haiko taken or considered as love. Unaambiwa you're strangled to death. Si ati ni mainjuries za hiki or anything. Wanaume chungeni bana, chungeni huko nje, mwanzo huko nje ni kumoto. Hot bana, hot soup, hot sauce. Love ni scam walai. Sa ati ukisha ati pateni kwa situation saka ushachana na your ex. Alafu saa zishike. Unaanza kusema venye ati uta ama una gather strength or courage you text your ex ukidai ati nimeshindwa kupata kama wewe. Ati you fumbled and you're sorry, tafadhali take me back. And then cry like a big web. Ati baby boy bana, acha ufala bwana. Na cry, na cry ufala manze. Hiyo some things are bullshit bana. Love is scum bana. Hii, hey, love is scum. Endelea kusimp, wewe ni Simpson bana. Wewe ni Simpson. Si wengine tukitafutana na pesa. Wewe una simp. Wanakutusi hapo ufala tu. Hey. Si wengine tunawatusi juu wanaenda tu, wanaenda na huko. Naambia wewe kwenda, wewe kwenda za huko bana. Cheki ndio survive this step ya dating na courtship. Pretend kuwa that boring person ndio watu waachane na wewe. Ndio hiyo struggle ikuondokee. That's the best shit you can do. And the best skill you've ever learned. Hey, wamenipeleka mbaya bana. Another thing, usikuwe na silent moves. You just be you and do you. Kama ni hivyo, you just know nime run out of data ama ati also ati nime run out of data ama ni watu shughuli sijui nini. Hiyo time okay, kuna at this day kuna this lady nilikuwa na dating, alafu unajua most of these things wanakuanga si kubaya, lakini wanakuwa mfano. So leo nasema dating and courtship bana. Fuck. Fuck it. Let we just move on. Kama ni mechi kitu mechi story nyingi bana. Fuck. Sasa anza kuambia ati mbona hujani text, mbona hujani. Manze the fuck, kwani siwezi kuwa busy, siwezi run out of data. Ama siwezi kuwa na mashughuli. Napiga huku nje madili sijaivane bana. Nangoja kuomoka. Bana, kwani hata mtu hawezi gonjeka. Yenyewe love is scum. Yaani hata uko in love ama single at times. Point in life unanyimwa. Hadi unafikiria, kwani mademu wote walipanga bana. Waliagree wasinipe, unashangaa kwani bana wanaagree wasikupe bana. Kwanza kwa couple hii kitu kwa stressful. Utashtuka mpaka utashuku bana. Kwani what's not popping bana? Unajua kitu inakuanga stressful kwa couples juu cheki umekosa kupewa mechi hizo siku zote mpaka unauliza bana. Hapo kwanza hii situation inaweza sema ati mademu wamepanga, hii si kupanga. Hii ni silent war bana. Hii hapo unaweza shuku mpaka useme bana. At times unaweza sema unagongea, si kugongea.
Ili tu anataka tu kupunch bana. Unajua women. At that point mwalimu ulimwengu hata ajali kama umelipa school fees. Anakufunza tu. Anakufunza tu utatii. Okay. Mi naweza ambia couples ama people that naona si kuna story ati sijui what and what. You shouldn't be that type ya ku go crazy or crash out. Like, you just look at that person and in disguise and move on with your life. Huh? No beefs, just distance. Distance yourself. Silence, and most of all self-respect, man. Usikange tu. Mimi nakwambia bana, kitu important by the way kwa hizi stuff bana. Ama hata si kwa hizi stuff, in life ndio pass ama ukuwe na easy going. You just kuwa na self-respect bana. Eh? If you don't respect yourself, not respect you. Now most dramas will disappear once you hang out with smarter people, more thoughtful people. Heri ego ikuue juu hapo kwa kubeba fala bana, umekataa. Umekataa bana. Heri ego ikuue. Kwani ni kesho. Alafu cheki tukikafunga, you're poor because whenever it rains, unafikiria tu mechi. Huwezi fikiria kufarm. Wewe ni mkulima, wewe si mkulima wa mimea, wewe ni mkulima wa chakula. But mentally you're not alone. So you shouldn't care who goes or stays. So peace.